Mungu ametuleta hapa duniani tumwabudu yeye tu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo bwana, nilibadilika baada ya kuonyeshwa hiyo njia kwamba naenda njia ambayo sio sahihi, kwa natakiwa niende huku ninakoenda sipo, na ni maombi ya mama yangu, naona tu alijibiwa. Mungu aliamua tu siku hiyo utokee tu iwe hivyo, kwa sababu niliona vitu ambavyo sijawahi kuviona, nilifikiria vitu ambavyo sijawahi kuvifikiria, niliwaza vitu ambavyo sijawahi kuviwaza kwa umri nilionao. So unapokuwa unaona vitu kama hivyo huko online, hiyo sio surprise my dear, hiyo ni reality, ni maisha ambayo yalinitokea na yananitokea mpaka sasa hivi, ndo nimeamua kumfollow Jesus. Na and nilikuwa sijawahi hata kubatizwa, lakini nashukuru Mungu nilibatizwa, and then I'm a new person. Kama unavyoniona muonekano wangu tofauti, kushazoea marasta, madredi, mavipini, madini, a lot of things. But right now I'm a new person.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibuni sana. Hii hapa ni Sony TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliyeingia madarakani afa kama muhula bila kulaumiwa. Leo as you can see ni siku nzuri, nimewaletea REEZY Khan, Mr Nobody. Ni jamaa ambaye nilikutana naye mwisho ilikuwa 2024, I guess. Tulikuwa Idao Boys pale na leo nimeamua nimvute tena bwana. Naona kijana ameanza kunipostia maisha ambayo sijamzoea, kwa hiyo nimemtafuta tupige mastori kidogo tujue nini kinaendelea kwa bwana Mr. REEZY Khan. Amekaa kimya sana kwa muda mrefu, haonekani mitandaoni akifanya yale tuliyoyazoea, au vipi? Kaa mwanzo hadi mwisho tumsikie kijana wetu ana kipi cha kutuambia. Habari yako kijana?
Yeah, niko poa kaka, sijambo kabisa. Sijui wewe unaendeleaje pande hizo.
Namshukuru Mungu niko poa. Habari za siku?
Bwana, sisi tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema kabisa. Tunaishi bado,
Okay.
bado tunaishi, yeah, bado tunaishi. Yeah. Sijui uko kwako mambo vipi huko, familia yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu hatujambo. Mambo ni mazuri actually kwa Waingereza wanasema so far so good.
Okay. Vizuri sana kusikia. Na sisi hatujambo ndugu yangu. Leta habari.
Yeah, naona mwonekano wa leo ni mzuri sana, umependeza sana tofauti na nilivyokuzoea.
Shukrani brother, shukrani sana. Thank you so much. Yeah, like tabadilika maisha mengine, tutakuwa watu wengine. So we have to change.
Okay.
Yeah.
Sawa, niende kwenye pointi bwana.
Yes.
Naona siku hizi kwenye TikTok una posti clip fulani za kuimba na bibi fulani hivi, zingine unaimba imba nyimbo za wokovu. Tangu lini bwana umeokoka ndugu yangu? Unakuwa unatuimbia nyimbo za wokovu, imekaaje? Tunasubiri ngoma mpya huku mwenzetu unatuimbia TikTok nyimbo za wokovu. Hii imekaaje?
Kuokoka ndo kufanyaje kuokoka?
Kuokoka labda ni kuwa unabadilisha kutoka katika njia ambayo ilikuwa haimpi Mungu utukufu na kuingia kwenye njia ya kumpa Mungu utukufu, kama vile labda ulikuwa msanii wa kidunia au ulikuwa jambazi au ulikuwa mchawi, kwa njia zile ambazo sio nzuri, umebadilisha, umeswitch na kuanza kumtumikia Mungu, pengine kumwimbia nyimbo za Injili au kuwa unamwabudu kila leo na kuwa unatangaza Injili, watu waokoke wabadilike. Si unajua zile nadhani ndio kuokoka huko.
Oh, okay. So kama ni kwa njia hiyo basi niseme nimeokoka. Niseme nimeokoka kwa sababu I used to be a person mwenye nilikuwa kama ulivyosema hapo, drama ilikuwa nyingi mtandaoni. Pia nilikuwa naimba nyimbo kama hizo na watu wengi walinijua kwa njia kama na hiyo. Lakini kama sasa hivi unaona kwenye media zangu ama social media na kuwa na posti vitu ambavyo ni tofauti na post gospels na post nyimbo za kumsifu Mungu, maneno ya Mungu. That means kwamba right now I'm a new person. As you can see right now I have a new look and then niko very very new person. So nimesha change. Kwa kama kufanya hivyo kutokufanya hivyo ndio kuokoka, tuseme nimeokoka. Nimeokoka tuseme kwa njia hiyo kwamba sasa hivi na niliamua kuachana na hayo mambo mengine kwa nafanya huko before na right now nafanya mambo mengine ambayo ni ya kumfuata Mungu na kumfuata Yesu, kwa sababu alisema mwenyewe kwamba hakuna atakayeuona ufalme wa mbinguni bila kupita kwa mkono wake. So now I'm a new person.
Oh.
Ina maana wewe sio wewe sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Sijui kuwa mtumishi wa Mungu ni kuaje, lakini naweza nikasema ndiyo, right now niko new person na right now nimeshaachana na dunia ambayo ulinijua kupitia hiyo. Yes.
Okay. Kwa sasa hivi unatumia jina gani? Unajua nakuita REEZY Khan. Pengine hapo nakukosea bila kujua bwana. Unatumia jina gani sasa hivi?
Jina ni jina tu, jina libadiliki.
Okay.
Yeah, so hilo jina hakuna sehemu imeandikwa ibilisi wala shetani wala imeandikwa muziki wala imeandikwa ulokole. So that's my name. Kama unajisikia kuniita hilo jina is fine 100%.
Mm.
So jina ni hilo hilo tu is fine. Kwa hilo ni jina langu.
Kwa mimi nitatumia mtumishi REEZY Khan.
Ni sawa, lakini ukipenda vizuri naweza niita Dano, hiyo inapendeza zaidi.
Nani?
Dano, Dano.
Okay.
Yeah.
Sawa mtumishi Dano. Ah. Hebu share na sisi basi story ilikuwaje mpaka kufikia kupata wokovu? Maana sio rahisi kwa kijana ambaye bado unakuta ni mdogo, ana mambo mengi, anahisi dunia bado ni tamu kwa muda huo. Anaokoka tu, anaamua kuacha yote alikuwa anafanya, pengine anapata sifa, anapata brand, unajua zile. Ah, ilikuwaje? Tupe historia kidogo.
Okay. Kwanza ni kipindi cha nyuma nilikuwa nafikiri kwamba kuokoka ama kumfuata Yesu ni kwenda tu kanisani Sunday na kurudi. Pia nilikuwa najua kwamba kuokoka ni kwa wazee tu, yani wazee ndo wanatakiwa kuokoka, yani wazee ndo watu wanatakiwa tu wamfuate Yesu, wamtumikie Yesu, wamwambie Yesu. Lakini nikaja kuangalia kwamba kwenye Biblia imeandikwa kwamba mtumikie Bwana Mungu wako wakati wa ujana wako. So that means kwamba kuna imetarget sisi vijana na sio wazee, kwa sababu hakuna sehemu imeandikwa kwamba mtumikie Bwana Mungu wako wakati wa uzee wako, ni wakati wa ujana wako. So sisi vijana ni target sana ya Mungu. So ilikuwa ni siku tu ambayo sijui na siku na saa tu, nilikuwa tu ni siku ya kawaida ambayo nililala kawaida, nikaamka kawaida. Lakini kipindi nimeamka niliota ndoto ambayo ni ndoto kiukweli sikuwahi kufikiria wala kuiota tangu nimezaliwa mpaka nafika umri huu, sikuwahi, kwa sababu ni ndoto ambayo haikuwa ya msiba wala haikuwa ya sherehe, lakini ndoto ambayo niliamka, yani kama vile nimeamshwa, alafu naulizwa kwamba bwana, kwa umri ulionao mpaka sasa hivi ni umri mdogo sana, lakini unahisi ukifa leo, ikitokea labda umekufa leo, utaenda wapi? Okay, let's say umekuwa maarufu, umekuwa na pesa, unataka kufika huko unakotaka kufika, lakini ikitokea umekufa leo, unaenda wapi? Kwa sababu hivi vyote ambavyo unavitafuta wewe hapo utaviacha, hizo pesa, magari, uwe na like sura, rangi, mwonekano, nguo, everything utakiacha. Na after kifo, kufa sio kuogopa, lakini baada ya kufa unaenda wapi? So kuanzia hapo nikaanza jihisi kwamba mbona kama kweli niko njia ambayo sio sahihi, yaani kama niko njia sio sahihi. Of course nilikuwa niko na dreams, nilikuwa niko na ndoto za kufika somewhere, kukuwa kama mtu fulani, lakini nikija kuangalia kiundani, huyo mtu fulani ambaye mimi nataka kuwa kama yeye, mpaka kufika pale alipofika, hakufika kwa kipaji tu, wanafanya mengi ili kufika pale alipofika. Wale ma role model ambao nilikuwa nawaangalia nikija kuwa kama wao one day, nikajikuta kwamba wanafika pale si kwa talent tu, they are doing a lot behind the scene zenye sisi hawatuoneshi. Kwa nikaja kujikuta kwamba kitu pekee ambacho utakipata kwa bure hii dunia cha bure tu ni ufalme wa mbinguni pekee ndio utakipata cha bure. Kwa umri nilio nao ni ngumu sana kwa kijana kama mimi mtu yote kuniamini kwa yanayoongea, lakini mimi sijali nani ananiamini nani aniamini. Ninachojali kwamba nafanya na kile ambacho nachokifanya kwangu ni sahihi. Kwa kuanzia siku hiyo kiukweli nimeanza kumfuata Yesu na kuanza kuona kwamba ni kweli kipindi cha nyuma wazee ndio walikuwa wanakufa. Kwa tunaona kwamba sisi kufa kwetu mpaka tufikie kwenye ma 90, ma 80, ma 70 ndio unaona kwamba unaweza kufa. Lakini nowadays mtu unashangaa na kufa tu iko na 20, iko na 16, iko na 19, 25, mtu anakufa. So unakuja kugundua kwamba swala la kufa, ndugu yangu, halikuepeki na halina umri zaidi, halina kwamba eti mimi niko afya niko hivi. So unashangaa mtu ilikuwa ni mzima tu, after 2 days umuone hewani, ushangaa fulani hali yake ni mbaya, amekufa. Kwa kufa hatuogopi, tatizo ni ukifa unaenda wapi? Kwa after that bwana, mawazo siku yalinijaa kichwani sana, Na niseme tu kwamba ni maombi ya mama yangu, kwa sababu mama yangu alikuwa anapenda niwe mtu wa aina hii muda mrefu sana. Mama yangu alipambana kwa kila njia, kwa sababu mama yangu ni mtu wa maombi, ni mtu wa kuomba sana. Kwa alikuwa anapenda siku moja mimi kuja kuokoka, nije kuwa mtu wa aina hii back days huko Afrika, lakini nilikuwa naona kama kuokoka bado, yani nilikuwa naona kama bado umri ndio nao bado nitakiwa nile bata, ni enjoy, ni have fun, do anything na end everything. Alafu swala la kuokoka ikija kutokea nishakuwa kwenye ma 50 or 45 something huko kwenye ma 40 10 huko, I don't know. So like kwa mimi nilikuwa naona kwamba ndio muda sahihi wa kuokoka kwenye miaka hii, kwenye uzeeni uzeeni, but umri huo bado sana, lakini nikaja kujigundua kwamba ninachokifanya si sahihi. Kwa hiyo huo usiku ndo Mungu akaamua akanionyesha hizo njia, na kweli nikaja kujiuliza kwamba hivi mimi ni nani? Lengo na madhumuni la kuja hapa duniani ni nini? Mungu amenipa sauti ya kuimba, watu wanaipenda. Je, alinipa hii sauti niimbe hichi ninachokiimba? Kama ni vile tu ni tamaa za mwili, tamaa za maisha, ugumu wa maisha na tamaa za miemko, ndio maana tunaimba hivyo. Hakuna mtu ambaye ashaye kuimba vitu tunavyoimba alafu akasema kwamba Mungu alinipa hichi kipaji niimbe hivyo. No. We are doing wrong. Mungu anakupa kipaji ili umsifie. Mungu ametuleta hapa duniani tumwabudu yeye tu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo Bwana, nilibadilika baada ya kuonyeshwa hiyo njia kwamba naenda njia ambayo sio sahihi, kwa natakiwa niende huku ninakoenda siku, na ni maombi ya mama yangu, naona tu alijibiwa. Mungu aliamua tu siku hiyo utokee tu iwe hivyo, kwa sababu niliona vitu ambavyo sijawahi kuviona, nilifikiria vitu ambavyo sijawahi kuvifikiria, niliwaza vitu ambavyo sijawahi kuviwaza kwa umri nilionao. So unapokuwa unaona vitu kama hivyo huko online, hiyo sio surprise my dear, hiyo ni reality, ni maisha ambayo yalinitokea na yananitokea mpaka sasa hivi, ndo nimeamua kumfollow Jesus. Na and nilikuwa sijawahi hata kubatizwa, lakini nashukuru Mungu nilibatizwa, and then I'm a new person. Kama unavyoniona muonekano wangu tofauti, kushazoea marasta, madredi, mavipini, madini, a lot of things, but right now I'm a new person. Kwa hiyo hiyo ni jibu ya swali why na nini kilinifanya niwe hivi. So niseme tu kwamba ni muda wa Mungu. Mungu alipanga huu muda uwe hivi, niwe mtu wa hivi. Ni swala la kujitambua tu na kuelewa hii dunia ni nini. Hii dunia ni nothing bro, nothing. Vijana sasa hivi ndio tunaongoza kwa kufa, na unaona mwenzako anakufa hapa, unaenda na simu unaanza rekodi watu fulani alikuja msibani, fulani alikuja amependeza msibani. It's fine. Uulizi kwamba mwenzako huko alikoenda right now yupo wapi. Do you think kwamba wewe pia utaenda kwa muda gani ama kwa miaka mingapi? You don't know. Una have fun like unaona labda alikuwa mzembe yule, unamwona aliyekufa, unamwona ni mzembe, unaona wewe ni mjanja sana kwa ukiangalia kuna kitu kinauma kwenye mwili wako, lakini unashindwa kuelewa kwamba back days, few days ago kuna mtu alikufa na ajali ya pikipiki na alikuwa ni mzima, alikuwa na plan, alikuwa na ndoto kama ulizonazo wewe, alifikiri kwamba atakufaka kwenye mamiaka 100 na ufu. So ni swala tu la kuelewa dunia hii tulionayo ni ipi. Hakuna kitu for free bro, hakuna. There is no talent bila kumwaga damu, hakuna. Wote ambao unaona wako mastaa wakubwa wamemwaga damu bro. Kitu pekee ambacho utakipata bila kumwaga damu, only ufalme wa mbinguni. That's it. So that's the answer. Okay.
Inaonekana katika kupambania ustaa ulikutana mengi ndugu yangu. Mwaga damu zilikuwa unaombaomba hizo za kumwaga damu au vipi?
Siwezi kusema kwamba tulimwaga damu kwa mimi kuwa saa uiva. Kuna saa wa kumwaga damu huwa kwetu wadu wanjanja bro, so kweli.
Okay.
Lakini kuna vitu ambavyo naviangalia behind the scene. Unajua kuna vitu right now tunavichukulia kama kawaida. Yo, toka hapa. Kuna msanii kama Rihanna aliwahi kuulizwa swali moja, akaulizwa kwamba kwa nini kila picha yako unaonekanaga unaficha sura, unaficha sura, yani unaficha hivi like unaonesha jicho moja, mara unaonesha alama za hivi. Aliambia yule mwandishi wa habari kwamba mimi namwabudu shetani. Kwani hujui kama mimi namwabudu shetani? What are you talking about? Anamuuliza ule mwandishi wa habari, what are you talking about? I'm the devil worshipper. And then hiyo ni interview ambayo iko hapo mtandaoni, lakini mtu kile kuona hivyo unaona kwamba like aliongea just for fun. Unaona tu aliongea just for fun. Mtu anaongea kwamba mimi namwabudu shetani, that's why naona hizo alama zote za kishetani nazionyesha. So unauliza nini? Unashangaa nini? And then we kama fan, we kama shabiki unaona this is normal. Wale watu ndugu yangu wanafanya mengi sana kufika pale ambako wako.
Ukiwa wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu na mwabudu Mungu, utabaki kuwa msanii wa kawaida tu, huwezi kufika kule ambako wamefika. Lakini kule ni watu ambao wanatoa nafsi zao, watu wanaandika nafsi zao kwenye wanatoa roho zao, ndo roho kwa shetani, ili wawe famous, wawe na pesa, wawe na umaarufu. Kwa hiyo naweza kukuambia tu kwamba ni Mungu tu alitaka niwe hivi, sio kwa ujanja wangu bro. Kwa akili zangu mimi mwenyewe za kiujana nisingefika hapa. Only God, sio kiki, sio drama bro. Now I'm a new person. Yeah, that's it.
Sawa, Mr. REEZY Khan. Oh, yeah, mtumishi REEZY Khan. Nataka sasa hili swali niliona siwezi kuliacha kwa sababu ulivyo clip zako zilikuwa zina trend, watu walikuwa nasemezana sasa, kwa sababu video yako ya mwisho kipindi unafanya nyimbo za kidunia unasema ilikuwa inaitwa Uko Wapi, I guess. Uko Wapi?
Okay.
Ile video uligharamia kama sijui dola 1,000 hivi kumlipa ule director. Watu wakasema labda ulipost ule video, mapokezi yalikuwa mabaya, yani kuna vile haikuenda ulivyotegemea, haikurudishia chochote, ilishia kuomba, yani ulitoa hela nyingi bila kurudisha, ukaona da, hela ninayopambania kazini inaenda bure hivi, acha niokoke bwana.
Cha kwanza tujue kwanza, cha kwanza mi sitoacha kuimba. The first thing ujue, sitoacha kuimba, sitoacha kurekodi, sitoacha kushoot, lakini sitoshoot hizo nyimbo za hiyo aina.
Okay.
Maana kama ni kuimba nitaimba gospel.
Okay.
So that means kwamba kama ni gharama bado iko pale pale. So whoever mwenye anaongea hivyo that means kwamba iko wrong. Na ile gharama, ile video haikunifikisha dola 1,000. Ilifika kwa hesabu haraka haraka nafikiri ilifika kama 7,000 hivi kama sijakosea. Yes, $7,000 ilifika huko kwenye 7,000, lakini ile haikuwa reason, kwa sababu ule wimbo sikuutoa kwa sababu upokelewe vizuri, kwa sababu ule wimbo before sijautoa video, audio ilikaa mtandaoni 2 years, audio iko mtandaoni, just imagine. Na huko nyimbo zilikuwa ziko nyingi ambazo zilikuwa nishazirekodi, sema kwamba ningetoa nyimbo nyingine na video nyingine, lakini kama nilitoa ule wimbo, nilitoaga ule wimbo kwa sababu sikuwa nataka akaunti yangu ambao wimbo wangu wa kwanza wa account ukae bila video. That's why niliposti ule wimbo, kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza, nikataka uwe na video. Haijalishi utapokelewa vizuri au vibaya, but nilijua hautapokelewa vizuri kwa sababu watu washasikiliza audio, washachoka, na hata pale ulipofikia ni vile tu ni wimbo kwa sababu ulikuwa mzuri, lakini I thank God nishavuta everything huko YouTube, haviko tena, huwezi kuviona. So kiufupi tu ni kwamba si kwamba ya gari, si tatizo ya gharama, hapana. Tatizo gharama sio shida. Ni kweli gharama ni nyingi za video hapa Marekani, wote tunajua, lakini haikuwa hiyo reason. Sababu tu ni muda wa Mungu, kwa sababu sijaacha kuimba, sauti niko nayo, nataka niimbe kile ambacho Mungu alifanya, nipe sauti ambayo nikiimba mtu anapenda, basi hebu niimbe kwa njia hii, na naamini Mungu tu atanibariki.
Vizuri sana bwana. Tupe changamoto sasa. Unapitia changamoto gani hapa? Unajua kuswitch sio rahisi. Uone changamoto yoyote labda huko ulipo na ulipotoka, sasa upate changamoto kidogo kuzoea.
Kwanza changamoto ni kwamba mimi sioni changamoto zozote zaidi kusema kwamba before mimi hata sijawa naimba hizi nyimbo za gospel, nilikuwaga naziimbaga mimi. Kuna watu nilikuwaga nawatungiaga nyimbo wa gospel nawapatia, so ni kitu ambacho nina uzoefu nacho. So sio kwamba labda itanipa changamoto kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nishakifanya. Alafu pia yani nafanya kitu ambacho roho napenda. Unajua kuna ile kitu unafanya kitu una force ama unafanya kitu ambacho like okay let's do, kwa sababu wengine wanafanya. Alafu kuna kile ambacho unafanya kitu ambacho sasa roho inapenda. Ni vitu viwili tofauti. So naweza nikakwambia tu kwamba right now nafanya kitu ambacho mi roho yangu inapenda. That's the fact. Kwa hiyo kama nafanya roho inapenda, Mungu atanipa maarifa, atanipa ubunifu, atanyoosha sauti yangu, basi na atanipa sababu, atanifikisha pale ambako alitaka mimi nifike. So Mungu najua Mungu hii sauti alinipa, hakunipa tu bure, alinipa kwa sababu. Yes.
Sawa, nisikuchoche sana bwana. Tumesikia umeokoka, tumeona of course, na ni mambo mazuri, sio jambo baya kuokoka, ni jambo la heri.
Lolote la kushauri vijana wenzako au watu ambao pengine bado wanaona kile wanachokifanya ambacho sio cha kutukuza Mungu, pengine wanaona labda pengine kwao bado wapo sahihi. Lolote la kushauri kama kijana mcha Mungu right now?
Cha kwanza naweza kusema tu kwamba kwa umri kwanza kama wa kwangu na kwa kazi niliyokuwa naifanya hapo before, ni wachache watakaoamini hichi ninachokiongea right now. Yes. Kwa hiyo cha kushauri tu ni kwamba niambie tu vijana wenzangu ni kwamba dunia ni bure tu ndugu yangu. Hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa niko na ndoto ya kufikia niwe kama Chris Brown, niwe kama Diamond, niwe kama nani. Nilikuwa na hiyo ndoto na mimi, na nikawa naona kama niko kwenye right way, lakini muda wangu ulivyofika nikajikuta kwamba niko wrong way. Sometimes maisha ya shida yanatufanya tunafanya vitu ambavyo unaona haviko sawa, but tunafanya because hapa ndo napata riski. Lakini kiukweli tu ni kwamba hii dunia, usipokuwa na macho ya kiroho huwezi kuiona kwamba hii dunia ni mbaya ama ina giza kiasi gani. Kwa hiyo tu niwaambieni kwamba kama unafanya mziki fanya tu, kama unafanya nini fanya tu, lakini ujue kwamba kuna siku hao wachungaji unaowaona hapa mtaani, unaona kama wanazurua zurua kwa TikTok, waona kazi za kufanya, there is a day utawatafuta alafu utawaona tena. Hivyo tu, muda uko nao bado unapumua, una afya nzuri, unaona muda huo ni wa kwenda baa, kunywa pombe, kulewa sana, kufanya umalaya, it's fine, do it, fanya mpaka uchoke, but remember siku ya kufa mtu huwaga ni siku ambayo umeamka umepanga, kesho nitaenda wapi, nitaenda kufanya hivi, nitaenda kila kitu unakuwa umeplan, alafu unashangaa tu pa safari imekatika njiani. Haujui kanisa, hakuna kanisa inakujua, hakuna msikiti unakujua, hakuna sehemu yote ya kumcha Mungu inakujua, alafu unashangaa unakufa hivi. Watu watakulia baada ya siku 2 wanalia tu, baada ya siku 3 watu wanaanza kuposti tena tu, sio hata siku 3, hiyo siku kuna watu watalia huku wanajirekodi wanaposti wakiwa wanalia hapo hapo msibani, alafu wewe ndio unaenda kufukiwa. Sisi tunabakia, safari ni wewe uliyeenda huko ndio utajua utakachokutana nacho. Kwa hiyo tu niwaambie kwamba ndugu zangu, life is too short. It's better for you to follow Jesus right now. You still have time, you still have voice. Do it and you can do it.
Alright.
That's it.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Shukrani kaka, utakuwa na usiku mwema. Asante kwa muda wako sana.
Asante sana. Nimalize na hili bwana. Umeshaoa, una mke au bado?
Ah, bado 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 sana. Bado ndugu yangu sijaoa.
Basi
Maisha ni magumu. Tunatafuta kaka. Bado sijaoa. Shukrani.
Vizuri sana. Nishukuru kwa muda wako bwana REEZY Khan, Mr. mtumishi wa Mungu Rino. Unasema nani? Nino.
Dano.
Dano, samahani.
Dano. Dano sawa, ukiniita Rizkani sawa, maana jina halina tatizo lolote.
Dano, Dano, yes.
Jina langu hakuna ushetani wala umungu kwenye hilo jina, ni jina nilipewa, so you can use it, just normal name.
Amen.
Yes, ubarikiwe mtumishi. Najua kuna siku na wewe yako itafika tu, hicho kitambaa kichwani utaacha kukivaa.
Ya, mimi mtumishi wa Mungu. Leo ndo mara yangu ya kwanza bwana. Leo nimejaribu.
Haina shida, kila mtu anajionaga hivyo sawa, kila mtu, kila muda ukifika ndo utajiona kumbe sikuwa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Haina shida ndugu yangu, utakuwa na usiku mwema ndugu.
Asante sana. Na lakini pia nashukuru watazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Tumemaliza interview inafanyika usiku. Unaweza ukaiona muda wote, lakini tumeifanya usiku, tena usiku mkubwa kutokana na majira huwa yanapishana mambo mengi Marekani. Kwa nimeshukuru kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tumezungumza na Bwana REEZY Khan, mtumishi wa Mungu kwa sasa, na ametueleza kwamba tayari ameokoka na ameshauri kila mtu amrudie Mungu ambaye hajamrudia. Asante kwa kuwa pamoja nasi hapa ni Son TV. Tukutane wakati mwingine. Tuko bien. Bye bye.
Hivyo hivyo. Bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.